Mahali
Mjomba, huyu ni nani?
Yule kijana nimekutana naye njiani, anaonyesha anataka msaada. Msaada anaohitaji ni kuonyeshwa tu sehemu ya usafiri ili aweze kufika nyumbani kwao.
Ina maana wewe umfahamu kabisa?
Hapana, simfahamu.
Ina maana huyu ndio mgeni? Imolo.
Kiongozi. Mgeni?
Imolo. Hapa alikuja kijana. Lakini yule kijana machoni kwangu mimi ni mgeni kabisa. Amemleta yule binti. Lakini kipindi nafanya mazungumzo na yule binti mwenyewe, ghafla kugeuka simuoni na kuona wewe. Kwa hapa naona kabisa kwamba inawezekana huyu ndio yule mgeni ambaye nyinyi mlikuwa mnamtafuta. Lakini kama itoshi, kwa jinsi nilivyomwangalia yule kijana, naona kabisa na nyota moja kali. Na kama tutafanikiwa kumkamata kisha tukafanya majambo yetu, Mtambala Mvinyo yote itasimama na lazima thamani yetu ionekane. Sasa basi, katika hali yoyote tunahakikisha yule mtu tunamtia mikononi mwetu. Na kwa muda huu nakupa kazi, wape taarifa viongozi hawa kawaida kawaida hawa wachana nao, ni viongozi tu. Usiku ya leo hakuna kulala, ni mwendo wa msako mpaka tunahakikisha tunamkamata. Si wanaelewa vizuri?
Sawa, mimi nimekuelewa kiongozi, nitafanya kama ulivyoniambia, lakini kuna muda mnionee huruma na mnipunguzie majukumu. Hivi hamuogopi na hii hali yangu nianze kuzunguka kijiji kizima na sehemu nyingine ambazo zisizojulikana kwenda kuwapa taarifa viongozi? Kuwa na utu.
Emolo, kauli yangu mimi ni sheria, alafu huruma sio malezi. Nikuhurumie kwa kipi wewe? Emolo, fuata hiki nilichokuwa nimekuelekeza. Haraka waambie wenzako leo hakuna kulala mpaka kieleweke. Haya, ondoka.
mgeni wangu.
Mdogo wangu, kweli sheria ina mkono mrefu na sheria ni msumeno. Sijui hata nikwambiaje, mtuhumiwa wa kesi yako kaishakamatwa.
Mibudu amekamatwa?
Mibudu hajakamatwa, amekamatwa Jasmine Makope. Inasemekana yeye kupata taarifa kama anatafutwa, amekimbilia Mtambala Mvinyo. Na serikali hii ilivyokuwa ina mkono mrefu, mbona hapo Mtambala Mvinyo ni hapa tu, hata akimbilie wapi? Hivi karibuni tu atakamatwa.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo unachokishukuru hapo ni nini? Jasmine kukamatwa au Mibudu kukimbilia kijiji cha pili?
Nafurahi Jasmine Makope kukamatwa kwa sababu yeye ndo amenifanyia kitendo cha ovyo.
Cha kinyama wapi? Ungetulia angekukuta. Sasa mdogo wangu, acha na mimi niende serikali ya mtaa, maana simu ya mtendaji ilivyoingia ilinitaka na mimi niende ili nikajue kesi inaendaje. Sasa wewe maliza kunawa hapo, uingie ndani ufanye usafi na ukae ndani nikukute, sawa?
Vipi mjomba, hali uliokuja nayo na kwa sasa baada ya kufanyia tiba unajionaje?
Kiukweli namshukuru Mungu, nimeamka salama kabisa mjomba. Nilikuwa nahofia sauti yangu, pengine kama singerudi ningekuwa naishi katika hali gani. Lakini pia mjomba, leo nilichojifunza ni kwamba hawa ndugu zetu ni vigugumizi, wanapata tabu sana kwenye kuzungumza. Mjomba, siku moja tu ya jana niliona kama mwaka vile kwenye swala zima la mazungumzo. Kwa hiyo Nakushukuru mjomba, naendelea vizuri.
Pole sana mjomba. Niseme kwamba ni hali ya kawaida na hilo ni jukumu langu kukusaidia mjomba wangu. Na uzuri ni kwamba hao waliokufanyia michezo ni watu wadogo sana. Wengi wao wametoka ndani ya mikono yangu. Kwa hiyo haitonisumbua kwa lolote.
Hata hivyo mjomba, safari ya sisi mimi na mwenzangu ile kuja kwa Mtambala Mvinyo, sikujua kabisa kama atachukua siku zote hizi. Nilijua ni safari ya kwenda na kurudi tu, kutokana na umbali wa kijiji hiki na Kibuta. Kwa hiyo nilikuwa nauliza uwezekano kama itawezekana mjomba, mimi pamoja na mwenzangu turudi Kibuta leo, alafu mambo yakishakaa sawa nitarudi mjomba. Kama nilivyosema, hapa ni nyumbani. Ni kweli mimi ni mzao wa Mtambala Mvinyo na hapa mimi ni kwetu, kwa hiyo nitarudi tu mjomba.
Mjomba, nyinyi kurudi mtarudi, lakini hatakiwi uwe na haraka, kwa sababu kwa ile tiba niliyofanya jana bado sijamaliza. Kuna tiba moja ambayo itafanya kwako kuwa kama ni kinga kwa yeyote atakayetaka kujaribu, basi yeye ndo atakayeenda. Sasa basi, ili ni lazima leo jioni niingie porini kwa ajili ya kufuata dawa, lakini kwa kuwa mjomba una haraka, basi acha sasa hivi niingie porini nije nikafue sio dawa, nije nikutengenezee, kisha niwaruhusu muende.
Mimi nashukuru sana mjomba. Wenyewe wanasema mjomba ni mama.
Uko sahihi mjomba, wala hujakosea. Lakini na mimi kwa mara kwanza nilivyokuona ile hali ya nikasema mjomba Mtambala Mvinyo ushamfanya vibaya huyu. Basi acha mimi niende porini mjomba, nikaforce kwa kitu ambacho tulichokubaliana, majambo mengine yaende.
Mjomba na masiara sana, lakini masiara yako wewe umenifanya vibaya.
Karibu shoga yangu.
Asante. Vipi bwana yupo mondani?
Hamna, hayupo, ameondoka. Haya mwenzetu, unatokea wapi?
Mimi nimetoka zangu hapo kati kwenye msiba. Nilienda kuangalia kama nitapata hata vimaji vya maiti hata kidogo, ila nilokutana naye pale sasa sura mbuzi. Kwa nimerudi limenishuka hatari.
Ila wewe,
Kwanza kilichonileta hapa udugu ni kuhusu kikao cha jana. Si unajua jana mliitwa viongozi tu. Kwa nilikuwa nataka nijue ni kitu gani ambacho kimeendelea.
kuhusu kikao cha jana shoga yangu, mada kuu ilikuwa ni mgeni wa Emolo, yaani yule mgeni aliyeingia hapa kijijini. Inasemekana mkuu alifanikiwa kuonana naye na alifanikiwa kupima nyota yake. Shoga yangu, yule mgeni ni muhimu sana kwetu sisi wachawi, sana sana kwetu sisi wanawake. Ukifanikiwa kulala naye na kushiriki naye tendo japo kwa mara moja tu, kuna uwezekano mkubwa nyota yako ikapanda juu sana na watu wote wakakuogopa.
We. Da. Jamani.
Ehe, mbona nasikitika sana shoga yangu?
Yaani huwezi amini. Huyo mgeni hata sio wa Emolo. Yule mgeni alikuwa kwangu mimi, nilimukuta huko mipakani anazurura. Kwa mimi ndo nikamwona nimchukue nimpeleke nyumbani kwa Cheupe. Huyo Emolo alimuiba. Yaani ningejua ningemalizana naye mwenyewe. Sasa hivi ningekuwa na baruza hatari.
Ndio hivyo tena shoga yangu, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Na hata hivyo ilitolewa amri kwamba huyo mgeni atafutwe. Sasa sijajua huko watafutaji kama wamempata au vipi.
Ila sawa, hakuna shida. Tutaonana baadaye. Ngoja mimi kwanza niende nyumbani, alafu nitajua nini cha kufanya. Kwa heri.
Hivi na mimi nilifeli wapi? Ningejua ningemalizana naye humu humu. Saa hizi watu wananiogopa. Ila ngoja tuone.
Mgeni wangu mgeni.
Haya ni mazingira tofauti kabisa na nilipotoka. Hii inanipa imani ya kuamini kwamba Tayari nishatoka kwenye mipaka ya kijiji cha Mtambala Mvinyo. Ila sasa hapa nipo kijiji gani? Na mimi kumuuliza mtu sitaki, maana nishaona kinachoniponza ni kujifanya mgeni. Sasa hivi na mimi najifanya mwenyeji kama wao. Hapa nishike njia gani hapa? Ngoja nishike hii.
Halo kaka, mi mambo yanaendelea huku ya mdogo wako kwa kweli mimi aishanichosha. Nimemwacha hapa, nimekuja huko kwa mtendaji. Narudi hapa simkuti na kuta barua. Eti anasema kamfuata bwanake Mtambala Mvinyo. He, kaka, ukisema hivyo unamaanisha nini? Kumbuka swala la kumlea huyu mtoto sio jukumu langu peke yangu, ni jukumu letu sisi wote. Haya basi sawa. Sawa sawa. Haya.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Habari yako?
Salama, vipi?
Hapa nilikuwa nakuja kwako. Kama Mungu tu tumekutana hapa. Kumbe ningepita njia nyingine tungepishana kabisa.
Kuna nini?
Kama unavyojua ile kesi ya mdogo wangu, Mungu sio Asmani. Mtuhumiwa mmoja alikamatwa ambaye ni dada yake na Mibudu. Mimi nilipopata hiyo taarifa moja kwa moja nilimwambia mdogo wangu kwa akili zake mbovu. Kwa kuwa nilimwambia Mibudu kakimbilia kijiji kinachofuata. Nimemwaga naenda kwa mtendaji, narudi nakuta kaniandikia barua kaacha ndani. Kwamba eti kaamua bora amfuate mwanaume wake eti wakalee mimba. Shoga yangu, na kijiji chenyewe hicho kimbilia ni Mtambala Mvinyo. Na mimi nimeangalia hapa kijijini mwenyeji wa kule, nikakumbuka wewe kule ndo kwenu. Maana hichi anachokifanya mdogo wangu ni utoto ulio dhahiri. Sijui akili zake zinamtumaje. Kama wewe mwanaume wake sijui ataweza kuhudumia hiyo mimba. Yule ni mwanafunzi na bado mtoto sana. Lakini anataka kujiona yeye ni mtu mzima. Yaani nikija nikamkamata na yeye, nitamuweka ndani. Kwa kuwa wewe kule ni kwenu, basi nakuomba hata kwa njia ya simu wapigie ndugu zako wa kule, wakipata taarifa yoyote kuhusu mdogo wangu waniambie, ili twende tukamchukue kabla tatizo halijawa kubwa.
Kwanza pole rafiki yangu. Mdogo wako ndiye anakusumbua. Mimi kuhusu hiko kitu ambacho umeniambia, mimi nitakusaidia. Maana si kule Mtambala Mvinyo ni nyumbani kwetu. Mimi nina rafiki yangu anakaa pale pale jirani mpakani. Nadhani atanisaidia kwa hilo. Ngoja nijaribu kuwasiliana naye, chochote nitakwambia. Kile kijiji ni kidogo sana. Hata mgeni akija kutokea hapo lazima ataonekana.
Nitashukuru sana ndugu yangu. Naomba unisaidie kwa hilo. Maana ule utoto tu unampelekesha.
Sawa, hamna shida, hilo limeisha. Wewe niachie mimi. Nitakurudishia majibu yako.
Mjomba, mimi nafikiri kwa upande wangu nilishamaliza tayari. Na kwa sasa naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa upande wenu. Lakini leo kuna jambo nataka nikwambie mjomba, ili lazima kichwani kwako liwe limekaa. Mtambala Mvinyo ni kijiji kidogo sana, lakini kimejaa na shiriki. Kila utakayemuona, hata awe mzuri vipi wa sura, rangi, nini, lakini ndani ya moyo wake Hana ubinadamu hata kidogo. Ili nimelizungumzia tu kwa ufupi maisha ya kijiji chetu cha Mtambala Mvinyo. Kwenye hii safari yenu inatakiwa mwe makini sana, haswa haswa kabla hamjatoka katika hii mipaka ya Mtambala Mvinyo. Msikae mkamwamini mtu hata mmoja njiani. Sasa mnaweza mkaenda mjomba, ila usisahau utakiwa urudi hapa.
Asante sana shoga yangu, ila mimi nikwambie kitu kimoja, huyo binti asiondoke hapo, abaki hapo hapo, maana huko alikotoka halitoroka. Ngoja nimpe taarifa dadake sasa hivi, ikiwezekana aje amfuate. Asante, Mungu akubariki. Sawa.
Halo.
Mdogo wako amepatikana Mtambala Mvinyo, na cha kushukuru Mungu aliyomkuta ni shoga yangu. Katoka kunipigia simu sasa hivi, nikaona nikupe hizi taarifa ili ujue unafanyaje.
Asante sana Faiza. Wewe unanisaidiaje kwa hili shoga yangu? Manake wewe kule ndo kwenu.
Sasa mimi hapa nilitoka, sipo nyumbani. Ngoja nirudi nyumbani ili niweze kuongea na mume wangu, kama akiniruhusu tu, ili niweze kukupeleka. Uzuri wa hapa sio mbali kabisa, ni hapo tu mpakani.
Nitashukuru sana Faiza. Asante.
Sawa, hamna shida Mwasiti, tupo pamoja katika hili.
Asante.
Da. Hapa sasa naanza kuyapoteza matumaini ya kupata msaada, kwa sababu hapa nilipo tayari njaa pamoja na uchovu vyote vinanishambulia. Aisee. Hapa sasa liwalo na liwe. Mbona kama nimesikia mlio wa honi? Ina maana nipo karibu na barabarani? Asante Mungu. Hebu ngoja.
Mgeni wangu mgeni, karibu
Jamani, na habari zenu? Naona mpo safarini mnaondoka. Sawa. Nikikuangalia kijana wangu, unaonekana bado haujakaa sawa, lakini yote ni kutokana na ukaidi wa mwanamke wako kukataa kumaliza dawa ya mwisho pale nyumbani kwangu. Pengine ungeondoka ukiwa mzima kabisa, ila sawa, nyinyi mnaweza kwenda. Hivi mbona kama najiongelesha peke yangu, najikuta mikazo 4-5 au vipi? Minuno eh? Mnanikunjia kwa wema wote ule ambao nimeufanya. Hivi pengine kungekuwa na nani katika kijiji hichi cha Mtambala Mvinyo ambaye angeweza kuwasaidia nyinyi baada tu ya kukutwa na yale matatizo? Leo hii naonekana mimi mbaya, mnaniona sina wema huo eh? Au mjomba wako ameshakwambia kwamba mimi sifai? Sawa, ni kawaida ya watu wa kijiji hichi kunitengenezea sumu, hata nifanye wema wa aina gani. Nashukuru kwa yote, mimi niwatakie safari njema.
Hii ndio ile inaitwa tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Ila we kijana umepona kwenye tundu la sindano, nilikuwa nishakukafini tayari.
Mahali pa siri na giza. Mgeni wangu mgeni.
Sasa shoga yangu, hapa tushenge Mtambala Mvinyo. Kama unavyojua sheria za Mtambala Mvinyo, macho chini. Ukiachana ukanyaga mdudu, unaweza ukakuwa hata kifuu na kikakuongelesha. Kwa hiyo shoga yangu, tutembee kwa umakini, macho yakiwa chini.
Sawa, nimekuelewa.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri.